Picha hii imezua gumzo sana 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 pindi pale mtu wetu mpendwa sana Donald J. Trump baada ya kuingia madarakani. Picha hii imeonekana imeleta gumzo sana ndani ya watu wake pamoja na mataifa mbalimbali. Ameona kwamba jamaa huyu, picha iliyotolewa ya urais rasmi imezua taharuki sana. Watu wengi wanasema picha inaonekana kama jamaa amepania sana kuleta mapinduzi makubwa sana katika nchi yake. Pia wengine wanasema picha haijapendeza kabisa, maana sura inavyoonyesha ni jamaa amekasirika sana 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 sana. Wengine wanaenda mbali zaidi na kusema wale wapinzani wake wakina Biden watakipata cha moto na wataisoma namba kweli kweli. Wengine zaidi mpaka wanasema kwamba sasa kwa nini, kwani walikosa picha nyingine ya kumweka jamaa? Ha. Wengine wanaenda zaidi na kusema kwamba utawala wake utakuwa ni utawala wenye kutenda haki na kukomesha mabaya zaidi. Kama tunavyotambua, jamaa kipindi bado hajaapishwa ameapia kuwakomesha wale mashoga na wale wengine wanaofanya shughuli za kipumbavu zaidi. Hapa muda si mrefu ukipitia katika nanili yake ukurasa wake wa Instagram ameposti picha za wale mashoga ambao ni maaskari. Amewaonya kwamba zimebaki muda mchache tu kukomesha na kufutilia mbali mambo maovu yote ambayo wao wamepanga kuyafanya. Ukiangalia kiundani zaidi, hii picha ya Donald J. Trump imezua taharuki na imeleta mambo ya kushangaza sana mbele ya watu na ulimwengu kwa ujumla. Ukiangalia jamaa ametokana kama amekasirika sana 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 na imezua gumzo. Hili sio swala la kawaida. Tunamwona jamaa huyu yeye kila siku aga ni kupiga headline katika vichwa vya habari na kuwachanganya watu na kuonyesha kwamba yeye sio mtu wa kawaida. Huyo ndo Donald J. Trump sasa hivi yupo madarakani rasmi, kwamba ndo rais rasmi ambaye anaendelea kukimbiza, na tunaangalia kwamba mambo yake yanakuwa kuwa ni mazito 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 sana. Je, unaionaje picha hii? Basi usiache kuweka comment yako chini hapo ili tujue jamaa huyu analenga nini au unafikiria nini kitatokea ndani ya uongozi wake, maana mambo aliyoyapanga ni mambo ni mazito mazito sana. Kubwa zaidi, watu wanategemea kwamba katika mgogoro wa Ukraine pamoja na Urusi, watu wanategemea kwamba jamaa atakwenda kumaliza mtafaruko huo na ataenda kukomesha vita. Au ukiangalia kwa upande mwingine, Mr. Putin mwenyewe anasema bado hajapokea barua au ujumbe wowote wa kuyamaliza hayo masuala, lakini watu wa mambo ya ndani zaidi wanasema kutokana na Putin pamoja na Donald J. Trump wanakubaliana sana sana sana, hivyo basi wana uhakika kwamba vita itakwenda kuisha muda sio mrefu. Picha hii imezidi kuzua gumzo na gumzo na kuleta tafakuri mbalimbali mbele ya watu ya jamii. Hivyo basi na wewe hebu toa maoni yako, nini unakifahamu kuhusu masuala hayo ya Donald J. Trump? Hiyo ndio picha ambayo inazua gumzo kwa sasa hivi mitandaoni. Mpaka wakati mwingine tena, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment na kushare.